Msalaba ndio asili ya mema, litatua mzigo hapo, ina uzima, furaha daima.
Njooni kafurahie. Paza sauti yako, mwambie Bwana msalaba.
Msalaba
Asili
ya mema, litatua mzigo
uzima,
ina uzima, furaha daima.
na
Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Tunamrudishia sifa, heshima na tukuzo Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutupigania na kutulinda, lakini pia na kukumbuka maisha yetu. Ni maombi yangu katika ibada hii, Mungu azidi kukukumbuka na kile ambacho unatamani kiweze kutokea katika maisha yako, Mungu akilete upesi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulianza kujifunza somo hili lenye kichwa kinachosema mambo muhimu kuhusu vita. Mambo muhimu kuhusu vita. Na nikakwambia kwamba watu wengi walipokuwa wanapita kwenye vita, watu wengi walipokuwa wanapita kwenye changamoto za namna mbalimbali, wengi wao walikata tamaa, na walipokata tamaa wakashindwa kuyafikia mafanikio yao, wakashindwa kuyafikia malengo yao, wakashindwa kufika kwenye hatima ambayo Mungu alikusudia waweze kufika. Unaweza ukawalaumu sana kwa nini hawajafika hapo, lakini sote tunaweza tusijue ni vita ya aina gani waliokuwa wanaipitia. Kwa nikasema katika wiki hii Mungu atatupa maarifa yatakayotusaidia tutakapokuwa tunapita kwenye vita, tuweze kuenenda na kuishi kwa namna gani, ili vile tutakavyoishi, vile tutakavyotembea, tuweze kushinda katika vita hivyo. Na ndio maana neno ambalo lilikuwa linatuongoza ni kitabu cha Nabii Hosea sura ya 4 mstari wa 6, neno ambalo mara nyingi sana tumelizoea, nasema watu wangu wanaangamizwa au wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wale ambao jana hawakuwepo, jambo la kwanza ambalo jana tulisema, vita yoyote ambayo unayoipitia au utakayoipitia, vita hiyo imeanzia rohoni, lakini wewe matokeo yake unayaona mwilini. Na jana nikasema tahadhari, usije ukapigana vita yoyote ile ya kiroho mwilini. Na kama utapigana vita hiyo ya kiroho mwilini, kitakachotokea ni wewe kushindwa katika vita hiyo au kupigwa katika vita hiyo. Lakini jambo la pili, kuna uwezekano mkubwa wa wewe kupoteza maisha yako. Tukaona baadhi ya watu wengi walipokuwa wanapita kwenye vita walipoteza maisha yao kwa sababu hawakuwa na maarifa ya kupambana katika hizo vita ambazo walikuwa wanazipitia. Lakini jambo la pili, kwa siku ya jana nilikwambia vita vingi watu wanaovipitia leo si kwa sababu ya leo yao, bali ni kwa sababu ya kesho yao. Yaani kuna mtu anaweza akapita leo kwenye vita, ile vita haikusudii chochote kile kwenye maisha yake kinachohusu leo, bali ile vita imelenga kesho ya huyo mtu. Na jana nikasema kesho inamaanisha nini? Kesho inamaanisha mafanikio, kesho inamaanisha baraka, Kesho inamaanisha ndoto, kesho inamaanisha maono. Kwa hiyo kuna vita mtu anaipitia ni kwa sababu ya maono yake ya kesho. Kuna vita mtu anaweza akapitia ni kwa sababu ya ndoto yake ya kesho. Kuna vita mtu anaweza akaipitia ni kwa sababu ya mafanikio yake ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo ambayo jana tuliweza kuyaona na tukajifunza. Leo natamani nizungumze mambo machache alafu tuweze kuomba yanayohusiana na vita ambayo natamani pia uweze kufahamu. Jambo lingine muhimu kuhusiana na vita. Kila vita ina eneo lililolengwa kushambuliwa. Kila vita ina eneo ambalo limelengwa kushambuliwa. Ni vizuri sana unapokuwa unapita katika vita ukafanya maombi ili Mungu akusaidie, akuonyeshe katika hiyo vita unayoipitia adui amelenga kushambulia kitu gani, adui amelenga kuharibu kitu gani, adui amelenga kubomoa kitu gani. Kwa sababu adui anaweza akashambulia vitu vingi sana kwenye maisha yako, lakini kuna kitu ambacho amekilenga ili anapokishambulia iko akupige na akuangamize kabisa. Utasoma kwa muda wako kitabu kile cha Ayubu, unaona kwenye ile sura ya kwanza Mungu anajivunia Ayubu. Anamwambia shetani, katika huko kuzunguka umemwona mtumishi wangu Ayubu. Alafu angalia shetani anachomwambia Mungu, anasema ni kwa sababu tu umemzingira, jaribu kumwacha, jaribu kumwacha mara moja. Na Mungu anampa nafasi shetani ya kwenda kumjaribu Ayubu. Lakini tuache ile nafasi ambayo Mungu alimpa shetani kumjaribu Ayubu. Tuangalie namna ambavyo shetani alivyoenda kumshambulia Ayubu. Na kitu ambacho mara ya kwanza kabisa ambacho Mungu alichokuwa anajivunia kwa Ayubu, si watoto wa Ayubu, si mali za Ayubu, si ndoa ya Ayubu, si vitu ambavyo Ayubu alivyokuwa navyo, ila kitu pekee ambacho Mungu alikuwa anajivunia kwa Ayubu ni uhusiano wake mzuri na Ayubu. Na ndio maana anasema umemwona mtumishi wangu Ayubu. Maana yake nini? Mungu alikuwa anajivunia Ayubu kwa jinsi ambavyo Ayubu alivyokuwa anaishi mbele zake. Kwa hiyo vita ikaanza na shetani akapiga vitu vya Ayubu, lakini vitu vyote ambavyo shetani alivyokuwa anapiga, alikuwa analenga kitu kimoja tu, uhusiano kati ya Ayubu na Mungu wake. Akapiga kwenye mali, Ayubu bado akaendelea kubaki. Akapiga kwa watoto, Ayubu bado akaendelea kubaki. Akapiga kwenye ndoa, Ayubu bado akaendelea kubaki. Mwisho wa siku tunaona kwa sababu Ayubu aliendelea kubaki, kwa sababu Ayubu alijua katika hii vita kuna kitu ambacho adui anakilinda, ili kwa njia ya iko kitu kinisababishie mimi uharibifu kati yangu mimi na Mungu. Ndio maana hata mke wake alipomwambia mkufuru Mungu tuufe, alimwambia maneno magumu sana. Akamwambia, wewe wanenaje kama wanenavyo wanawake wapumbavu? Tupatwe na mema tu, mabaya yasitupate. Sasa hakuzungumza tu hivyo Ayubu kwa sababu alijisikia kuzungumza, hapana. Alizungumza kwa sababu alijua kile anachokizungumza. Hata kama nitakuwa ninapita kwenye changamoto ya namna yote, lakini sitaruhusu changamoto hiyo inisababishie mimi kumtukana Mungu, inisababishie mimi kumkufuru Mungu, inisababishie mimi kumuona kana kwamba Mungu hana nguvu kwenye maisha yangu. Hata kama leo nitapita kwenye magumu, lakini mimi namwamini Mungu na imani yangu inaniamini ya kwamba kwenye maisha kuna pande mbili, kuna upande wa mabaya yatatokea, lakini kuna upande wa mema yatatokea. Hata kama leo nitakuwa ninapita kwenye mabaya, lakini na imani ya kwamba mabaya hayatadumu, mabaya yanapita, magumu hayatadumu, magumu yanapita, huzuni haitadumu, huzuni inapita, changamoto haitadumu, changamoto inapita. Adui Ayubu alifahamu ya kwamba anachokipitia kuna siku kina mwisho. Ndio maana aliendelea kukaa vizuri na Mungu. Alijua eneo ambalo adui anashambulia. Ni vizuri ukipita katika vita ujue adui anashambulia kitu gani. Nafikiri siku ya mwisho jioni nitafundisha vita ya familia na nitakuonyesha kwenye familia adui Analenga nini ndani ya familia za watu? Kwa hiyo adui anaweza akaileta vita kwenye maisha yako, ikawa ni vita imetokea kazini kabisa, lakini kinacholengwa ni biashara yako, kinacholengwa ni familia yako, kinacholengwa ni cheo chako, kinacholengwa ni uchumi wako, kinacholengwa ni ndoa yako. Sasa kwa sababu hatuna maarifa ya kivita, tunapokutana na vita za namna hii tunaingiaga kwenye maombi na tunaombea vitu ambavyo havituhusu kwa wakati huo. Ni sawa sana mtu ambaye anapiga ngumi kwenye hewa. Ni kweli tunamwona anapiga ngumi na anaweza akatumia nguvu kubwa na uwezo mkubwa, lakini ile ngumi haina madhara yote kwa sababu hakuna anayempiga. Wakristo wengi wanafanya maombi wakiwa wanapitia vita, wakiwa hawana maarifa ya kivita, na matokeo yake wanapiga vitu ambavyo kwa wakati huo wala havina umuhimu wala havihusiki. Wanapoteza nguvu kubwa ya mapambano, wanapoteza uwezo wao mkubwa kwa kupigana, lakini wanapiga kitu ambacho kwa wakati huo hakina umuhimu wote kwenye maisha yao. Just imagine kama Ayubu angemsikiliza mke wake, angekuwa wapi? Kama Ayubu angesema katika hii vita inayoipitia, kwa sababu mke wangu anasema hivi, acha nimsikilize ili ndoa yangu iwe salama. Kumbe adui hakuwa na shida ya ndoa. Adui alikuwa na shida ya uhusiano kati ya Ayubu na Mungu. Na mimi nataka nikushuhudie, kama Ayubu angemsikiliza mke wake, angefanya kile ambacho mke wake amemwambia, Ayubu asingekufa. Lakini Mungu angemchukia Ayubu maisha yake yote, na uhusiano wa Ayubu na Mungu ungevunjika. Lakini Ayubu alitambua, alipoambiwa yale maneno akasema, wewe wanenaje kama wanenavyo wanawake wapumbavu? Tupatwe na mema tu, mabaya yasitupate. Acha nikutie moyo jioni ya leo. Unaweza ukawa unapita kwenye magumu. Hayo ndiyo maisha yalivyo. Na ukiwa na kitu kikubwa, usitegemee kupita mahali rahisi rahisi. Unaweza ukapita kwenye vita kubwa. Lakini leo nataka nikushuhudie maisha yako yana pande mbili. Upande wa mambo yanayokufurahisha sana na upande wa mambo yatakayokuumiza. Utakapopitia nyakati za vita, nyakati za maumivu, usikate tamaa, kwa sababu nyakati za maumivu hazidumu, zinapita. Kama unavyoona kiza kikiwa kinatanda usiku, hata usiku wa mrefu vipi, lakini asubuhi itatokea. Nami acha nikutangazie kwenye madhabahu hii, hata kama unapita kwenye vita kubwa kiasi gani, hata kama unapita kwenye magumu kiasi gani, hata kama unapita kwenye mabonde kiasi gani, hata kama unapita kwenye changamoto kiasi gani, lakini kuna asubuhi itakayotokea. Kuna namna ambavyo Bwana atakavyofanya, kuna namna ambavyo Bwana atakavyoyaondoa hayo magumu, kuna namna ambavyo Bwana atakavyoondoa huo udhaifu unaopitia. Hiyo vita Bwana ataiondoa. Asubuhi itatokea kwenye maisha yako. Hata kama leo unalia na watu wanakuona kwamba wanatoa machozi, waambie ya kwamba kuna siku utaniona ninapiga kigelegele, kuna siku utaniona ninafurahi. Hata kama leo unaniona ya kwamba macho yangu yamejaa machozi, kuna siku utaiona sura yangu ikiwa na furaha, ikiwa na amani, ikiwa ninacheka, nami nitamtukuza Bwana anayetenda makuu. Na hapo nitasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, Israeli aseme sasa, vita ilipokuwa kali, ilipoibuka ndani yangu, maumivu yalipokuwa makali, yalipoibuka ndani yangu, kama si Mungu aliyekuwa pamoja nami, inawezekana mimi ningekufa, inawezekana mimi nisingefika hapa, inawezekana ile ambayo imenipata isingetokea. Lakini namwamini Bwana na ninampenda Bwana. Nilipopita katika nyakati ngumu, Bwana akanishika mkono, akanisaidia, akaniwezesha, akanitia nguvu. Oh, jioni ya leo acha nizungumze na mtu mmoja mahali hapa. Bwana akamtie nguvu, Bwana akamuinue, Bwana akamsaidie. Haijalishi pale anapopita, haijalishi ile vita ilikuwa mbele yake. Oh, vita inapopigana nami na maadui atakaposimama nami, mimi sitaogopa, na hata wakati huo moyo wangu utakuwa na matumaini, maana ninamjua Bwana mwenye nguvu na uweza, ninamjua Bwana mwenye neema, na neema yake itatembea pamoja nami, na neema yake Pokea neema ya Bwana kwenye hilo gumu, pokea neema ya Bwana kwenye hilo teso, pokea neema ya Bwana kwenye hayo maumivu, pokea neema ya Bwana. Ni neema ya Bwana jioni ya leo kwenye hiyo vita, usikate tamaa. Ni neema ya Bwana kwenye hiyo vita unayopitia, maana Bwana atakusaidia, maana Bwana atakuwezesha, maana Bwana atakutia nguvu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unapojua kitu kinaposhambuliwa au kitu kinachoshambuliwa kwenye vita, utafanya maombi ya kukilinda kitu hiko. Ndio maana ukionyeshwa kama adui anapigana na biashara yako, utafanya maombi ya kuilinda biashara, utafanya maombi ya kulinda kazi, utafanya maombi ya kulinda kibali. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, alafu tuombe. Katika yale mambo muhimu unaopaswa kuyafahamu kuhusu vita, jambo lingine, na hili ni muhimu sana, linasema vita vingine ushindi wake ni kunyamaza. Vita vingine ushindi wake ni kunyamaza. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 31. Angalia maneno ambayo Mungu anamwambia Ayubu. Anamwambia, angalia sana, e Ayubu, unisikilize, nyamaza, mimi nitasema. Nyamaza, mimi nitasema. Kuna vita vingine ni vita vya maneno, vitatokea kwenye maisha yako. Utarushiwa kila neno, watu watasema kila neno, watasema maneno yote na watamaliza. Usije ukawajibu maneno yao, utapigwa katika hiyo vita na utapoteza kile ulichokuwa nacho. Mungu anamwambia Ayubu. Ayubu alirushiwa maneno mengi sana na marafiki zake, na watu wengi walimrushia maneno, kwa sababu vita ambayo Ayubu alikuwa anaipitia iliondoa kila kitu, kutoka hali ya heshima mpaka hali ya kudharauliwa. Alikuwa maskini wa kutupwa, kila mtu alikuwa anazungumza cha kwake, watoto wake walipotea, mali alizokuwa nazo zilipotea. Wengine wakamwambia hayo unayoyapitia yamesababishwa na dhambi, jaribu kumwomba Mungu toba. Lakini si kweli kwamba Ayubu alikuwa anapita kwenye kipindi kigumu kwa sababu ya dhambi, kama ambavyo kuna wakati huwa unapita kwenye magumu, lakini watu wanakuambia hicho unachokipitia pengine Mungu amekupiga, hicho unachokipitia pengine ni laana, hicho unachokipitia pengine ni hiki na hiki ni hiki. Maneno mengi umetamkiwa, lakini Mungu akiwa amemwona Ayubu ndani yake ana hasira, anatamani kuwajibu wale watu, anatamani kujibu zile hoja. Mungu anamwambia maneno haya, nyamaza kimya, e Ayubu, unisikilize mimi, maana mimi nitasema. Kuna wakati mwingine utapita kwenye vita, maneno yatakuwa ni mengi, lakini jioni ya leo ninakufundisha nyamaza kimya ili Mungu akusemee. Hata kama wanakutukana, nyamaza kimya ili Mungu aseme. Hata kama wanakudharau, nyamaza kimya ili Mungu aseme. Hata kama wanazungumza maneno magumu, nyamaza kimya ili Mungu aseme. Chochote wanachokisema, nyamaza kimya ili Mungu aseme. Na utakaposema Mungu atanyamaza. Utakaponyamaza Mungu atasema. Kwenye vita yote ya maneno, utakaponyamaza Mungu atakusemea. Utakaposema Mungu atanyamaza. Ni maombi yangu jioni ya leo, unyamaze kimya ili Mungu aseme kwenye hiyo vita ya maneno. Unyamaze kimya ili Bwana akusemee. Unyamaze kimya ili Bwana atamke. Bwana atakapokusemea, Bwana atakapotamka, Bwana atakapozungumza, kuna namna ambavyo hata maadui zako hawatategemea yale maneno waliokusema, yale maneno waliokutamkia. Watashangaa tu. Kama walisema maneno ili urudi nyuma, watashangaa unaendelea mbele. Kama walisema maneno ili udhihakiwe, ili upigwe chini, watashangaa kuona unainuka. Na ninamwona mtu mmoja mahali hapa jioni ya leo, yeye ambaye amekubali kunyamaza katika vita ya maneno, na Mungu anaingilia kati kwenye hiyo vita ya maneno. Mungu anamsemea, Mungu anatamka, Mungu anazisema habari zake. Inawezekana walikuchafua sawa, lakini yuko Bwana ambaye atakayesafisha habari zako. Inawezekana walikutukana sawa, yuko Bwana ambaye atakayezungumza Habari zako. Inawezekana walisema maneno ya dharau, sawa. Yuko Bwana ambaye atakayesema heshima kwenye maisha yako. Oh, jioni ya leo ninatangaza kuheshimika kwako. Jioni ya leo ninatangaza heshima ya Mungu iingie ndani yako kwenye hiyo vita ya maneno. Bwana akuheshimishe, Bwana akuheshimishe, Bwana akuheshimishe. Hata kama wametamka maneno yoyote ya dharau, lakini yuko Mungu ambaye atakayoyafuta hayo maneno ya dharau, naye ataandika heshima, naye ataandika heshima. Pokea heshima ya Bwana kwenye maisha yako, pokea heshima ya Bwana kwenye hiyo kazi, pokea heshima ya Bwana kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ndoa, pokea heshima ya Bwana kwenye hiyo huduma, pokea heshima ya Bwana. Haijalishi wamesema maneno gani, lakini mimi nalijua neno moja tu ya kwamba nikinyamaza Mungu wangu atasema, nami nimekubali kunyamaza ili Mungu aseme. Kwenye vita ya maneno sitasema, nitanyamaza, na nikinyamaza Bwana atasema. Bwana akusemee kwenye maisha yako, Bwana akusemee kwenye hiyo biashara, Bwana akusemee kwenye hiyo kazi. Mimi sijui kama unanielewa, lakini jioni ya leo ninamwomba Bwana na Bwana akusemee katika maisha yako. Inawezekana hujawahi kupita kwenye vita ya maneno. Ni vita ngumu sana. Wakati mwingine si rahisi kunyamaza. Kuna wakati unaweza ukatamkiwa maneno hata wewe mwenyewe ukasema hivi kweli huyu ni mimi? Yaani hata wewe mwenyewe ukajishangaa hivi kweli ni mimi? Kuna wakati unaweza ukasingiziwa jambo hata ukasema hivi huyu aliyelisema na yeye pia ni mwanadamu kweli? Hivi ajuagi kwamba hata mimi ninaumia? Na utakuta anayesema ni mtu wa karibu kabisa, ni mtu ambaye uko naye kwenye huduma, wakati mwingine ni ndugu yako kabisa wa damu, lakini akasema neno gumu sana. Unapoona hivyo, hiyo ni vita ya maneno. Usikubali kumjibu. Vita ya maneno haijibiwi kwa maneno, inajibiwa kwa neno la Mungu. Unapopita kwenye vita yote ya maneno, huwa vita hiyo haijibiwi na maneno yako, vita hiyo inajibiwa na neno la Mungu. Maana yake nini? Neno litakusemea ukweli, neno litakusaidia. Walipokutukana, walipokudharaulisha, neno litakuheshimika, litafanya uheshimike ndani yako. Maana neno la Mungu linasema wale ambao wanamtumikia Mungu, wale ambao wanamfuata Bwana, Bwana atawaheshimu. Kwa hata kama utasemewa maneno mengi, usisahau neno hilo. Yoyote anayemtumikia Mungu, Mungu atamheshimisha. Kwa ukipita kwenye vita ya maneno, njoo madhabahuni pa Mungu, lia, omba, mwambie Mungu katika hii vita ya maneno ingilia kati. Jana nilikwambia Ana alifanya kitu kizuri sana alipotamkiwa maneno na Penina, maneno magumu. Unajua tunasoma Biblia tu kwa sababu Biblia kama ingeandika kila kitu isingetosha. Lakini hebu fikiria, uko mtaani ukakuta familia labda mwanaume mmoja ameoa wake wawili au anaishi na wake wawili, alafu mmoja akapata mtoto, mwingine akawa hana mtoto. Yule mwenye mtoto anasemaga maneno gani? Au achana na hivyo tu, huyo labda ameoa wake wawili. Chukulia kawaida katika maisha ya mtaani, mama aliyejaliwa mtoto na mtu ambaye hajajaliwa mtoto. Huyu mama ambaye hana mtoto akamtuma yule mtoto, utasikia zawa kwako mtumetume. Akimwonya labda amekosea, akamchapa kidogo, akasema wewe unampiga kwa sababu hujui uchungu wa kosa. Kwa kuna maneno yalikuwa magumu sana kwa Ana. Penina alikuwa anayasema, lakini nachompendea Ana hata siku moja akumjibu Penina. Inawezekana aliposemwa yeye ni tasa, hakumjibu ya kwamba mimi sio tasa. Alikuja kwenye madhabahu ya Bwana akaleta yale maneno aliyoambiwa na Penina, akayabadilisha kuwa hoja, akamwambia Mungu, yatazame haya maneno niliyotamkiwa. Na Mungu akajua kipindi ambacho Ana anakipitia, na Mungu akamsaidia Ana. Kwenye vita ya maneno, kimbilia kwenye madhabahu ya Bwana, mlilie Bwana, mwambie Bwana, zungumza na Mungu, na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.
Praise, karibuni tuimbe wimbo mfupi wa kuabudu, na najisikia tufanye maombi kwa ajili ya vita ya maneno. Kwa baada ya wimbo huo tutafanya maombi hayo.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia, mwite Yesu.
Ni kweli kwenye hiyo vita ya maneno hauna kitu kingine unachokihitaji zaidi ya Yesu. Hauna chochote ambacho unatakiwa uwe nacho zaidi ya Yesu. Na yeye mwenyewe ni shahidi, hata wale ambao uliwaamini kwenye hiyo vita wakusaidie, pengine wakusemee na waseme habari zako, inawezekana wamekaa kando, wamekuacha, na wengine hawashughuliki na wewe, na wengine wakasema si alikuwa anajifanya, sasa subiri aone mwisho wake ni upi. Usikubali, usikubali vita hiyo ikuangamize. Usikubali vita hiyo ya maneno iharibu ndoto zako. Usikubali vita hiyo ya maneno ikurudishe nyuma. Mwambie Mungu jioni ya leo ya kwamba ninakuhitaji katika hii vita, ninakuhitaji katika hii vita, katika hii vita ya maneno ninakuhitaji. Ni wewe peke yako tu wa kunisemea, ni wewe peke yako tu wa kunisaidia, ni wewe peke yako tu wa kunitoa hapa, ni wewe peke yako tu katikati ya vinywa vya watu wanaosema maneno mengi juu yangu. Ni wewe peke yako tu Baba wa kunisaidia. Mimi sina kimbilio lingine, mimi sina msaada mwingine, mimi sina nguvu nyingine ila wewe Bwana. Ninakuhitaji majira haya, ninakuhitaji majira haya. E Bwana nisaidie, e Mungu nisaidie. Peke yangu sitaweza, peke yangu sitaweza, maana maadui zangu ni wengi na ni wengi ambao wanaonifuatilia. Maadui zangu ni wengi na ni wengi wanaonishambulia katika hii vita ya maneno. Baba, mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Nahitaji uwezo wako e Bwana, nahitaji neema yako e Bwana, nahitaji nguvu zako e Bwana. E Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie, e Mungu nisaidie. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie e Baba nisaidie, kama ambavyo Mungu alivyomwambia Ayubu, nyamaza kimya, unisikilize mimi katika hii vita ili nikusemee. Mwambie Mungu, mimi nimenyamaza, mimi nimenyamaza ili wewe useme, ili wewe useme. Mwambie Mungu, Kunyamaza ili useme katika hii vita, ili useme ee Bwana, ili useme ee Bwana. Mwambie Mungu, nimekubali kunyamaza, nimekubali kunyamaza, nimekubali kunyamaza. Sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana kwenye kazi yangu, sema Bwana kwenye biashara yangu, sema Bwana kwenye ndoa yangu, sema Bwana kwa watoto wangu, sema Bwana kwenye huduma Baba, sema Bwana. Maneno yamekuwa ni mengi, maneno yamekuwa ni mengi, mengine yanajeruhi, mengine yanakatisha tamaa, mengine yanaumiza. Sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana. Mwambie Bwana aseme, mwambie Bwana aseme, mwambie Bwana aseme, mwambie Bwana aseme kwenye maisha yako. Yes. Unaweza ukaabudu wimbo huu wanapoimba waimbaji, imba huku maanisha, sema mimi sina kimbilio lingine ila wewe Bwana. Mwambie Bwana, nimekimbilia kwenye madhabahu hii.
Ila wewe Bwana,
Maanisha unapoimba.
kimbilio jingine,
Yes.
ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, ila wewe Bwana, kimbilio jingine, ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, ila wewe kimbilio jingine, ila wewe, mimi sina mwingine, Yesu, ila wewe kimbilio jingine, ila wewe Bwana, napenda nikae na wewe, wewe Bwana wangu, nipe na roho
Ndiyo Bwana. Wakati tunaomba, Mungu amenisemesha neno hili niliachilie mbele yako, kwa sababu vita yote ya maneno inalenga kukufanya wewe udharauliwe. Na Mungu amenipa neno hili kutoka Zaburi ya 71 ule mstari wa kwanza. Anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nasi tuliomkimbilia Mungu katika madhabahu hii hatutaaibika milele kwenye maisha yetu. Hata kama kuna maneno tunayotamkiwa, hata kama kuna vita ambayo imesimama mbele yetu, lakini hatutaaibika milele. Nami naashiria neema ya Bwana ikakusaidie usiaibishwe na hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Hiyo vita usiaibike, kwenye hiyo vita usiaibike, bali ukaheshimike katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Tumshukuru Mungu. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya nafasi hii. Pokea sadaka ambazo tunakutolea sasa, zifanye kuwa dhabihu takatifu machoni pako, na kila atakayekutolea Mungu ukambariki.
Na bariki maisha yake, mtunze na familia yake katika usiku wa leo, na ukamjibu kwa kadri ya haja ya moyo wake, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tupokee baraka za Bwana. Tunapotoa sadaka, tuende moja kwa moja. Tupokee baraka za Bwana kwa mujibu wa Zaburi ya 20. Bwana akujibu siku ya dhiki, na jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kutegemeza toka Sayuni. Bwana azikumbuke sadaka zako zote na kustakabali dhabihu zako zote, akujibu kwa kadri ya haja ya moyo wako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.